Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua pasi za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba ya aina yoyote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tusiteseke na maradhi mashida ya aina yoyote inshallah. Leo nakuja kupa maajabu ya ngoma hii ndugu zangu, kwenye kupata pesa usife. Ndugu yangu, heka heka zote duniani hizi ni pesa. Leo ukitaka upate pesa bila kutarajia, bila kujua, na usikose pesa, ila tu usikose kupata pete zangu na viumbe inshallah. Sasa ukitaka kupata pesa kwa njia wewe usiyoitarajia wala kuifikiria, andaa vitu hivi. Andaa ngoma hii iliyopigwa hadi ikapasuka, chukua ngozi yake. Yani ngoma imeshatumika sana ikapigwa hadi ikapasuka, chukua ngozi ya ile ngoma. Baada ya hapo, andika kuna hiyo ngozi hiyo, andika shikeli hiyo ya zuhura wa asubuhi, yani 1 2 1 1. Hiyo ni zuhura wa asubuhi, siku yake ni Ijumaa. Kisha andika, unaandika mara 90, mara 60, mara 66 ngozi hiyo, shikeli hiyo unaandika kwenye hiyo ngozi. Kisha unachukua mavuzi ya kahaba. Ndugu yangu, yale mavuzi ya mwanamke kahaba yana habari kubwa sana kwenye kukubalika, kutafutwa, kuitwa, kuliliwa. Ndugu yangu, nikupe siri, makahaba wanatafutwa na kahaba anapelekewa pesa. Sasa hii inakupa siri kubwa sana na ufunguo ambao huwezi kupata kwa mtaalamu yoyote. Ndugu yangu, fanya masomo haya ninayokufundisha uone maajabu yake, na ufanye kama nitakavyokuelekeza, usizidishe ya kwako ndugu yangu. Mavuzi hayo yana siri nyingi sana kwenye mambo mengi sana. Tusome ili tujue, tujifunze ili tujue. Usiseme hakuna, usiseme haipo, hujui, jifunze ili ujue. Soma. Mtume mwenyewe aliambiwa iqraa. Mungu alimwambia Mtume soma Muhammad. Ije kuwa wewe na mimi tusome ili tujue. Ndugu zangu, kusoma ndio mambo mengi, elimu ni nuru kubwa sana. Tusome masomo yenye faida, tusisome masomo ambayo hayana faida. Tusisome tu ili mradi wewe chukua dawa ile, kale kaoge hiyo, paka hiyo ni kiboko. Hakuna. Tuepuke dawa za kununua madukani, kwani huwezi kupata faida. Kwa hiyo ukishachukua ile mavuzi ya kahaba, yana siri kubwa sana haya mavuzi, nitakuja kutoa somo lake zito sana kwa muda mwingine. Ukishaandika shikilia kwenye hiyo ngozi, weka hayo mavuzi yako hapo. Wakati umefunga hiyo azima yako, unaandika na kalamu yako ya kijani kwenye hiyo ngozi, hiyo shikeli. Wakati unafunga sasa hiyo azima yako ya ngozi yako na mavuzi, unasema sikiliza, wewe ndo kahaba, wewe unatafutwa na kila mwanaume au anakuletea pesa popote ulipo, na mimi nataka pesa inifuate nitakapokuwa popote. Ndugu yangu, hutokosa pesa. Sema wewe ndo ngoma ulipigwa sana ukavuma mpaka ukapasuka, nataka na mimi popote nitakapokuwa watu wanisikie, wanitafute, wanililie, wanifuate. Ndugu yangu, haya ni masomo nayatoa ya siri ambayo tulifundishwa na wazee wetu na walikuwa wakiyatumia kwenye elimu hizi za tiba. Sio elimu za sasa watu wanaambiwa tu chukua kile paka hicho. Ndugu yangu, elimu ya tiba ni ngumu sana. Njia hii nimekupa usilie, lakini uwe huna vikwazo, huna mikosi, huna vifungo, huna mashetani wabaya. Tupime vipimo sahihi, tupate majibu sahihi, tufanye kazi sahihi. Hii ni njia rahisi sana. Insha Allah ni Sheikh Igwe. Azima hiyo utakuwa unatembea nayo kwenye pochi, utakuwa unatembea nayo kwenye sindia yako kama ni mwanamke, mwanaume kama ni kwenye mfuko, popote. Azima ndogo ndogo tu ndugu yangu, utaona maajabu ya makubwa sana ya dawa hii ya pesa. Hii ndio pesa inshallah. Sheikh Igwe.